So yeah, babaki.
Anaosha hiyo ni nyumba.
Bure kumecram joke nini?
Chill, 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 bro. Ah. Bwana.
Osha aje.
Jamaa amengoja kutumia joke.
Zisema.
Mwenza, ila blala.
Brave, mlala mlala. Different experience.
Blala. Experience bwana.
Kumbe si vitu real Kanairo.
Hizi vitu ni ukweli man.
Na vitu ni real man.
Tumezoea tu story hekaya huko.
Tumezoea kaya until inakuwa ni wewe.
We have one of our able. Wewe wasemaje? Our able.
For the last 10 years, jamaa amejifanya kachero G.
Sniper, champe.
Sinayo.
Lakini kusema tu kweli kulose more than 250 ni do mingi, ni do mingi.
Jeez, man.
Kwa hivyo unajifikiria kwanza. Kuna karao mwenye nilienda kwake ananiuliza, najua ufikiria wewe ni mjanja.
A moment of silence.
Najua niambiaje, najua sasa hivi unaweza fikiria wewe ni fala, lakini umeishi kufikiria wewe ni mjanja. Lakini ati juu uko hapo unanipea hii story inamaanisha wewe ni mjanja. Ndio kwa ananiambia kuna wase wengi hiyo place hata na do organization. Kuna mtu ako na wife, kuna mtu ni pastor, amepata huko pants down, amepata alizima for 3 days ana kitu. So wase wa report. But mimi nikaingia kureport, but nitawapigia tu hiyo story pole pole. So imekuwa mbadala.
Mbadala.
Mbadala. Lakini
Whips. Ziko hizo whips kwanza.
sikia like whips.
Hizo whips bana.
Sikia the same weekend.
Kinuthia got wiped.
Nilikuwa na sijui tulitextiwa on a Friday. Kachero akatuambia ni aje. Kujeni podcasts 3. Jamani, amka hiyo siku 3.
3. Ngoja, anasema 3.
Hapana, by the way, unaona before ni wa text. Niliingia hiyo time niliingia hapa ndo sasa after nimepiga shower nataka sasa kuingia na mama kifaa kifaranga hivi.
Kifaa.
Nataka so nikajiambia, ai mbona niamke mapema na niko na kifaranga. Acha ni text Mamori wakuje podcast saa 9 balazi nilikuwa nimwambia mkuje saa 4.
Saa 9.
Nilikuwa nimwambia mkuje saa 4.
Saa ilikuwa tukuje saa 4.
But sasa before nilale nikasema 3 kwa sawa hata wasipate kifaa hapo waanze kuniuliza ni nini.
Na uko sure ni wewe ulitext?
Ni mimi nilitext, ni mimi nilitext. Hiyo niko na hizo memories. But ilikuwa Saturday.
Saa
Hiyo weekend nilikuwa nimepanga na mama akuje nini? Akuje kejani, akuje hiyo weekend. So unajua kama uko na ile ma long distance nini, tunasemanga loving someone is bravery. Yeah, but then ni kweli. Unajua unaweza kuwa una get madem kadhaa, unachana tu na yeye zero feelings nini, unasonga tu.
Yeah, no.
But ile vulnerability ya unaweza penda msee na ucommit inakuwaga to an extent ni bravery. Juu unajua msee anaweza kutoka na umemwamini, yani umeamini hapa ndo iko.
Mbaya sana.
So tumeshabonga na mama nini, yeye anaingia. So day yenye anafaa kukam, amebonga na mzae wake ako home. Kambo unaenda wapi? Ukitoka hapo usiwahi rudi. Huyo ni mama wako. So ikakuwa noma. So mimi psychologically nilikuwa nishajiambia, ai weekend tukiwa hapa mimi na bro upikiwa fiti, lazima hii weekend tunadishi fiti, uko na mama nini. Then ananitext ananiambia, imekuwa noma. So akuji. Na unakumbuka mimi nishajiambia, ni hata Monday nilikuwa tu wera nasema, hii weekend katashika.
Kudumu ka Netflix.
So kali end up acha ujinga. So kali end up kushika hivyo. So ilikuwa around 9. Nishabweka nini, nimekaa hapa kwa hii kiti, nimerelax tu. Na nabonga tu na mama. Ikakuwa ile, mimi nasikia nimeboeka. Nimefika 9, 9:30, imefika 10. Mimi nikasema acha nikamwambia acha nilale. Nilikuwa nilale by the way. Nikajiuliza, si unajua tu vile tu mfuko yuma mtu.
Wana pesa, wana pesa nalala kwa mimi si maskini.
Niko na pesa. Nalala. Mimi si maskini, kwa nini nilale?
Acha nikatumia pesa yangu vizuri.
Acha, So nikajiambiaje, kuna maboys wangu, kuna boys anaitwa kama mimi, anaitwa G, anaitwa Gitonga kama mimi. So kuna base wao kwa hapa tu mtaani, wao huenda kula jaba hapo, wametulia, wanapiga mastori.
Goka.
So mimi nikasemaje, wacha nianguke hapo, nimgotee, Then nipige round kidogo nirudi, ama nimgotee pia tutulie na yeye, then nirudi kejani. So mi nimeshuka hivyo, si unajua tu ile wewe unasikia uko arrogant, unasikia wewe ni G, ni mtaa yako one, tena wewe upigi maji, upigi mai, uko na pesa na hakuna mtu anakuuliza
Kuna pesa.
Kwa mafutani.
kitu. So mimi huo nimefululiza, nimefika base.
Eh.
Nimepata boy wangu hapo, yeye kimechacha, yeye ameshikisha tu, kawewe kazoze.
Kazoze, kazoze.
Kabe. Eh, magalde.
Ah, kazoze, kazoze.
Eh. Hardcore.
So makash crop pale za
Za 500.
Ah, Zameru.
Za Meru.
hizo ni za mbere jo, mnatunyang'anya hata cash crop.
Ni za mbele.
Ni nini mnatunyang'anya hata cash crop?
Yeah. Hapo kuna bragging rights kidogo.
We.
So boys wangu tumebonga bonga hapo kidogo, imefika around 11. So mimi nimemwambia, buda, mi sikati maji, sikuli veve, hakuna kitu nadua hapa. Si mimi ni nizidi nirudi kejani.
Zama. Ah.
So but nikienda kutoka hiyo base iko mahali kwa kachum, nikienda kutoka napiga hivi bombastic side eye.
Ndio.
Niangalia hivi
Nyash. Nyash material.
Hey, Diabs.
nikaona
Madiable. No, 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 no.
Kama la kutuuza bwana wewe. Ay, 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 ay.
mimi ndo huyo nikaona mapengo wawili, mademo wawili hapo. Wanaka hivi, ushaona mtu amelewa but hajalewa, ako in between hiyo stage, na wako wawili, wako two tips.
Uko tipsy.
But dem moja anakaa fit ile design ya ai, hii mali kuna vile naweza jaribu, kwani ni nini?
Leta hizi humu, leta hizi humu.
Kama ni mbaya ikue mbaya.
Iwe mbaya, wewe ni champion.
Mimi unajua nini? Nikasema ai bwana, sasa hata ni mausiku nini majioni, kama mtu anakukataa si utasahau by asubuhi.
Ah,
But kumbuka niko na mama. So mimi nimejiuliza nijitume nisijitume? So niko like niko half half, nikasema bana, mimi hata nilikuwa nishaamua hii wiki, hii weekend lazima ichache.
mathematics.
So kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. So mimi ndo huyo ni aje hao madema hapo. Kauliza mkoaje? Kaniambia mko fiti, mko fiti. Nikauliza mnaenda wapi bana, na ni usiku? Mi hata mko solo, hata hamna mtu, hamna bodyguard, najisikia G.
Yes.
Wakaniulizaje? Waliniuliza tu swali moja. Kuna joint iko huko chini, hii place tuna stay inaitwa Ashaki. Waliuliza tu, ode mmoja aliniuliza tu Ashaki iko wapi? But mimi nikajiambia ni usiku pia, najua place iko but sitaki kwenda na wao. So nikawaambiaje, unacheki road, piga hivi straight, pita Spar Mall, hiyo mlango next, hapo ndo Ashaki. Lakini ni kama mademo alinionea pia 18, wananiambiaje, sasa wewe na hiyo urefu yako yote unakataa kupeleka magalde hadi kwa joint, utuonyeshe tu wache tumeingia. Si mimi nikamwambia kwani ni nini mbaya?
Kutest the water.
But check, we.
Kwani ni nini?
Nini?
Kwani ni nini?
Kutest the waters.
Baki. Baki.
Weka kidole hivi usikie kama asali inashika.
The water.
Nashika. Lakini nikuulize, like, nini kufanya like upeleke hao mademu hadi kwa hiyo mlango?
Ah. Mm.
Hapa unajua kitu moja na kuwa ndume. If you're a man, tunasemanga for men it's providing, it's protecting, na pia unakuwa good to everyone. So mi nilichukua ile consciousness tu ya kawaida.
Being a man, yeah.
I'm a man, ama ni mademo wawili wako nje, it's around 11, na mi nika trust hawa ni wase wafiti.
11 at night ama mchana.
Aspect of security.
Si ni 11 PM, 11 usiku. So hiyo unajiambia nini? Mi ni G, najua hii area yote, hakuna mtu anaweza niambia shit. Na sasa sijalewa na sikunywagi, so hakuna mtu anaweza ni trap. So nikasema wacha tufikishe wao. So unajua dem ni kuprotectiwa, dem akuwe feminine. Hakuna mtu anataka dem yake akuwa anajua
Gentleman.
Kwa
karate.
I'm a gentleman.
tembea na dem.
Hakuna mtu anataka yeye umekujiwa hivi kidogo kidogo mama anatoka na hua.
Wa.
So mimi nikajiambia kunao.
But kuna madem kaa.
But wewe unaweza chukua dem kaa huyo.
Ni fiti dem akikulinda pia.
Si fiti, si fiti.
Unalindwa aje?
Tumalize, tuseme tu si fiti.
The weak man puny.
Wewe unasema nini Benja?
Si fiti, si fiti, si fiti, si fiti.
Unalindwa aje na mwanaume?
Si fiti.
Unalindwa aje na mwanamke as a man?
Si fiti.
Juu as a man uko umedesigniwa ku provide security. If you cannot provide
True.
Muscles.
security to yourself, To your woman, to your kids, then are you a man?
Hiyo iko in nature ya man. Protect, provide, wewe ndo kila kitu.
Ah, okay, haina noma, una protect, una do all that stuff, but nikuulize, uko na mapenga wawili wameweza, wako tipsy, umeenda umepatana na mbogi ya mtu tano, ungedu nini?
Ukipata na mbogi ya mtu tano, kuna pale zo unasema this is not what time for. Unasema nini?
Unachomoka.
Ile ingekuwa ni mama hapo hapo, unajua unaenda hard.
Ah, una
But huo si mama wako. Hao ni watu mpatana wao huko tu.
na what's the point ya kusema you're a man and we ni natural protector?
Hapana, unajua kwa nini? Kwa nini kuna ile point ya huyu tuseme it's your girlfriend, huyu asha kuentrust, wewe ndio protector wangu.
Yeah.
Hawa ni two strangers but ume extend the protection to them. As a man it's a responsibility, si ndio?
Yeah.
So ume extend to them, but kuna point inafika unasemaje, like ka dem yako ameprovidea kila kitu feminine ndo akue dem yako, si ndio?
Yeah.
So wewe ikifika ni point ya ulete your masculine nature umprotect, una have kumprotect. But for strangers kuna place inafika unasema here ndio mwisho yenye next extend mkono yangu.
Kuna levels.
So hiyo kupeleka hao madem hadi ashaki kwa mlango ilikuwa just a courtesy because you're a fucking man.
Ilikuwa courtesy.
Courtesy call.
Ilikuwa courtesy juu I am a man, niwasaidie nini?
Oh yeah. Ah, naelewa.
Gentleman.
Gentleman G, unasikia majina zote zinaanza na G.
So G
Gentleman G. Kidogo kidogo.
Gitonga G, Guru G. Eh.
nyinyi mnachachisha pia.
Guru. Halo sasa zote iko
Ah, ni nini?
So
sawa.
Guru, Buda ni nini?
ndo sisi hao.
Eh.
So si mnakumbuka kuna dem moja nilikuwa nadai hapo.
Guru
So kitu nilidu, naenda na yeye tukibonga. So tunaenda tukibonga nini, ananiambia hadi hii vibe kuna vile inaweza.
inaweza.
Ananiambiaje hadi tukipita hivyo namuuliza hii height na hii yako si zinapelekana. Kadem kanatosha hivi, si mimi na niko huko na 6 yangu.
Tule tudem tufupi tume.
Tule mtungi ya gas wachana na itakulipukia.
Nikai gas wale bro gas.
Eh, progress manze.
Ndio alikuwa light skin tuseme ni hii pinki huitwaje?
Ilikuwa ama
Progress.
Ni progress.
unajua gas siku hizi ni mingi.
Eh, progress.
So tumeshuka hivyo tukibonga nini, tukafika Shaki kwa mlango. Si unakumbuka mimi siendi ya Shaki, mimi nataka kurudi kejani. Nimemaliza shughuli yangu, nishasaidia hao madem au kuwa najua ni wapi. So nikaa tumemalizana. So madem kwanza walikuwa wameenda kuingia, then kakumbuka, ai, nimejituma hii yote hata karibu labda ningevunjwa kwa njia na sijapewa hata namba aje.
Aje.
So nikauliza udem, si unipe namba yako tuta link kesho nyinyi mkitoka sherehe, ama hata unaweza nipigie ukitoka sherehe. Juu mimi sidai kukata maji, mimi sikunywagi mae, hakuna kitu nadai, mimi nadai kupanda. Dem hivyo tenje yangu hapo bana, tenje ya content ilioga hivyo.
Ng'ombe mkuya, mkuya.
Alafu cheki, we, alafu babake ile design umepeleka si ni 11. So umepeleka madem hadi ashake kwa mlango, sio? So hiyo time wewe ni G.
Hebu hata goja.
Alafu ukitoka
Acha goja hata hiyo story. Tumepatana na jamaa, unajua wale wa jamaa wenye wanauza hiyo lane bado kwa wanauza hiyo time.
zile majale
Bado uko naoza.
Kuna jamaa mmoja sasa alikuwa alishout tu, G bana, si uniokolee huyu manzi mwingine. Huyu manzi akamuinulia ndole, wewe kwenda.
Kwenda. Hapa niko na bazenga dadi.
So hiyo time, hiyo time ilikuwa yenyewe hapo ulikuwa una walk on clouds, unasikia yenyewe ni G. Unaona umeshika mademo wili hivyo.
Bali.
Sasa hiyo mimi nimepapatisha tu hapa juu 2 minutes ago. So tumeshika tu na wao hivyo, si nimejengwa sasa namba. Ameniwekea namba yake but ameniambiaje simu yangu iko off. Aliniambia simu yake iko off but amejicall. So hiyo ilikuwa point 1, nasema udem ni dem tu wa kawaida, si anadai kuwa na namba yangu ndo nisimsumbue, nikamwambia yeye na mchocha chocha nini. So nikamwambia kaa simu yako iko off, nitajuaje ukitoka? Kaniambia beshte yangu si achukue namba yako. Beshte yake akachukua namba yangu. Then nikaenda, beshte yake hakunipigia. Then mimi nikazidi, wakaingia Shaki sherehe yao. Walikuwa wameniambia wameenda kulewesha dem mwingine beshte yao. So walikuwa wakuwe madem watatu. So the three wise men ama ni
The rest three men.
si ungeshtua makachero mazee.
The committee.
Nikwambia ni aje mbogi, kuna madenge hapa na si wote tuko, oh, mimi ndo niko single.
Hiyo committee ni noma.
Unaona basi
Yeah.
Tulisema the bigger the ass, the broker the nigga.
Broker the nigga.
Unasemaje hiyo story?
Story ni kweli.
The fatter the ass,
The broker the
The father the broker the nigga.
Yeah.
Ah, is it so?
Siwezi wewe tuambie.
Sijui. Hata mimi labda na mimi mniambie. Hebu tuambie story kwanza.
Wacha kwanza tupaki hiyo. So si mi nimepoa namba ndo huo mimi nimepanda. So nikapitia hapo tena kwa beshte yangu, kaziambia acha mimi nipande, nikamwambia mimi nimeenda kejani. But mimi na kierere yangu nikajiambia ai, bado mfuko inasumbua, hata hakuna kitu nimefanya. So niduaje? Kuna burudani Juja. Nikasema ama nianguke burudani nijue form ni which. So nikaenda burudani. Nikapanda lofa hapo Kimbo. So by the time nafika burudani nikaangalia hivi, si unajua hiyo ni weekend ya Vasha, so wasia wako.
Yeah.
Nikasikia msee amesema hapo, hadi burudani kuna kakumelala, so mimi sikushuka. Nilisema wacha nifike Juja containers. Nikapata huko mamori wamekaukiwa tu ni PS tu, chuo zimejaa, chuo zimejaa. So nikajiambia huko hata afadhali hata kejani.
Kijana.
So mimi nikaingia mat yangu, nikashuka. Nikaingia mat, sasa nikushuka kutoka Juja kukam kejani. So by nikienda kufika tu kejani, ili click tu na hiyo time naenda, si kufika kejani, kufika stage ya kejani, simu kling, naangalia hii ni new number, ni new number.
Tudum. Tudum.
So nikajiambia huyu anaweza kuwa nani? Nani anatafuta saa hii? Saa hizi ishafika hadi 12 nini, nani anatafuta? So mimi nikachukua simu, but yeye si yako club na mimi niko nini. But nikamuuliza yeye ni nani, akaniambia ni ule dem mpatana naye huku juu. Mimi hata najua jina yake moja by that time. Anaitwa Njeri. Hiyo ndio jina najua, ananiambia ni Njeri.
Mugikuyu.
Juu nikujie Ashaki.
Eh.
So mimi nikakata juu tulikuwa tunasikizana, but nishajua ni nani. So after kushuka ndo mimi nikapiga sasa na tenje yangu, nikarudisha call. Kamuuliza tunasemaje, akaniambia nimemaliza shughuli, si kama unichukue tufike hivyo makejani ama tuende form nyingine. Mimi nikajiambia hii kifaranga inajileta yani, mafuta yani hadi ina voice hii. So mimi niko na mzee wa nduthi hapo, namuuliza Ashaki ngapi?
Pa.
Aliniambia hata aliniambia Rwabe. Kamwambia tuende, kwani iko nini Rwabe, kula robe yako. Na unajua ni bezi ya chwani. Ndio mimi sha Ashaki nje. Piga weka digits za huu beshte yake sasa. Kumbuka udem simu yake imezima, so ni beshte yake amenipigia na simu ya beshte yake. So chukua, ni aje niko hapa nje, toka nje. Si unajua tu form vile alikuwa amesema. Mimi siendi Ashaki, siendi kulea, siendi sikunywagi, so hakuna haja ni ingie club. So mimi nampigia, si utoke. Dema akaniambiaje, we ingia ukamata ugote mabeshte wangu, beshte wangu mwingine, then tu chomoke. So mimi huyo nikaingia ndani. Nimegotea hadi soja hapo, ni aje basi uko fiti. Unasikiaje? Wewe unajisikia yani hapa mambo inakuendea tu fiti.
President umekuja na escorts ya
Mambo inaingiana.
Teremko.
Uber.
Mambo inaingiana. So mimi sikuwa naona anything inaenda wrong. But I think mistake ya kwanza ilikuwa hiyo. Nimeingia klabu, mimi sikuwa naenda klabu. So nikaingia hivi. Then sijui kitu ilikuwa inataka kuniokoa, karibu niokolewe. So dem nimeingia hivi simuoni. So mimi nimejiambia, vile msee anajiambia, mimi ni G, sifai kugoja mtu bana. Nagojaje, nagoja.
Kinuthia.
So Kinuthia unakaa hapo.
Kinuthia pangusa yeye.
Namtegea.
So mimi nimekaa hapo, dakika moja imepita, nikajiambia ni time niishie. Kama hajani call mimi sishindi hapa, nimegoja mtu. So nimeenda ku step out.
By that time walikuwa watatu.
Sijapatana na wao.
Oh.
Juu nimempigia nikamwambia niko nje, and then akachukua akaniambia niingie ndani nigotee mabeshte wake. So nikaingia ndani na naangalia hivi natupa macho simcheki. Bado niko nje, sijaingia kwa entrance.
So as in wewe ukienda ulikuwa unaenda kupatana na mademu watatu, sio?
Mimi nilikuwa nimeenda niwagotee, nichukue kipengo wangu niishie.
So ulikuwa ule. So ulikuwa una expect upate
Siendi.
Ataenda story mob.
hao madem, ulikuwa una expect hao madem hawana machali. Wako yani freelance.
Mi hata sikuwa najali hao wengine kaa wako na machali ama hawana.
Mwenye amekupigia ndo
Si mi niko na
So
unaendea.
pengo wangu, Si mi niko na wangu.
mse ni G. Ni G, mji wewe unatambua.
Na najua nani ananiosha, nani ananiosha. Hii kitu ushapanga, yani hii kitu iko na mtaratara, ishaingiana. So, ni nywe,
Ninywe.
Motivate.
hakuna kitu hata ila hapo nikaa imepakwa grease. So ni sha swa. So si dema maliza dakika moja hajatokea. So mi ni dunini, ni time ya nikule nyasi.
Juu simuoni, tutalink siku ingine, siku ni mingi. But nikienda tu ku step out, ndo upeng bana. Aya,
Catch me if you can.
Nikasema dusra ilitoke, lakini Mungu ni nani?
Mbadala.
So si ndo udem niambia kama kudem wa best wangu, then tunaweza ishia. So mi nika kuingia, kulikuwa na event hapo, I think kamba naitama nini. So ku entrance ni bia. Bia ni so 3. So nikachukua bia, but mi sikunywagi bia. So nikamwambiaje, tukiingia hapo naweza change ama tunaweza pea mtu.
Ilikuwa bia gani?
Ilikuwa Tusker.
Tusker manze, unarudisha
Walikuwa hapo Tusker.
Ndovu ni kuu.
Tusker manze. Ndovu ni kuu.
So nimeshadungua Tusker yangu, nimeshika kipeng, ndo mimi twende kwa meza yao. So walikuwa wamekaa hiyo tu ground.
Hebu cheki before uendelee, hebu tuambie like ulifanyaje after umepatana na udem? So wewe ni G.
Si ni kawaida tu, kwani unafanya si hizo vitu wewe unaona ishaingiana, usha sign contract, kwa nini uanze kuchafua jina mbele ya umati?
Ile.
Hii mali ni yako.
Yeah. Pole pole.
Pumzika, pumzika, acha
Hakuna pupa.
Cheki
pupa, acha pupa.
Sina noma, wewe endelea.
Gentleman.
Twende mbele, twende mbele.
Acha pupa, si mimi ndo huyo raha tumeingia naye, nimelipa bia yangu. Juu dem alitry kuambia bouncer, huu ni boy wangu tumeingia na yeye na mimi nishatushanunua bia nini.
Yaani hadi ushapromotiwa.
Hadi nishapewa hadi cheo G, G.
Umepewa hadi protection.
G, G, Kachero.
Si. Nimeingia hivyo. So ndo huyo mimi hiyo meza nikagotea huyu dem mwingine. Wote ma light skin tu wametulia hapo.
Manze, mbona hukutushtua manze? Na vile nilikuwa nimetulia manze.
Zi, mimi nilikuwa niingie mimi sikuwa nimeenda form, nilikuwa nimeingia chukua dem toka. Hiyo time hata nishasahau niko na mamadi, nishasahau yani kila kitu imeenda in the air.
Ya isha fly.
Yeah.
Alafu unajua kuna hizo unwritten rules zenye unasemaga kasa hii mi vile tu nilichukua tu dem, nilijua tu relationship imeishi hapo.
Kapish. Kabuti.
Hiyo imeisha. Hakunaga ukiwahi tuseme dem yako ama wewe ucheze dem yako, hiyo story imeisha. Inaishaga tu hiyo moment. Juu unajua kama kuna kitu inakuwa noma kurestore kwa a relationship, huu msee anakuwaga psychologist pale ile area ni
Kenovia.
We trust.
trust kinogi.
Ganovia.
Trust ni noma.
Whips.
So tuseme as in hadi kama find out kuna ile conscience, tuseme uko sure dem yako akuplay, uko sure, but wewe unacheza nje, so haina haja ukaya inakuunganika party moja ina enjoy party ingine, na pia wewe una live ile design ya inaweza shikwa, hakuna haja si heri tu uende tu upige sherehe yako.
Haina haja uishi in fear.
Unajua mimi nilikuwa huo msee wa hizo mahekaya mingi, then nikapata dem ametulia, nikamchill, unapiga lock.
Ah, eh. Kaamua kutulia.
But ile moment tu nilichukua huo peng, nilijua hii story imekatika na hakuna hainaga kuexplain.
Nikatikia
Hii imeisha, hata akwambie nimekusamehe, wachana nayo.
So like niko na swali, ni nini ilikudrive ukakuwa like unataka udem? Ni ile ni vile ule dem wa ule mama alifungiwa asikuje, sasa ikakutrigger
difference ya.
So unajua kama unajua mwanaume
ukatega huyu mwingine.
Abu before uendelee babake, unapenda manzi yako?
inakuwaga hakuna mtu anaweza kaa na dem 2 years na apendi huyo dem.
Ah, vile like
Hii ni ukweli, hakuna mtu anaweza kuwa nini.
Sasa leo wajua hata buda unatupeleka hivi.
Vile tu tulisema before,
Sasa umesema the moment umemake your move ya ku get intimate na woman umepatana na yeye, forget about that relationship.
yes. Si relationship.
Sasa unapenda udem like mbona ukuwe intimate na dem mwingine?
We, goja nijibu Benja. Naulizaje? Unataka kusema relationship yako ikiisha mapenzi yako isha hiyo day? Kwani ilikuwa strungi?
Si umecheat? Like what?
Si ndio tunasemaje? Of course sahi hadi manzi yangu akiweza kama hapa, bado namlike, bado ni manzi yangu, but nishamkosea, story imeisha.
Yeah.
Relationship imeisha, but tu dem bado ni dem yako, alikuwa dem yako. Ni mse umeweka close. Ndio tulisema love inakuwaga bravery. Umepea u dem amekutrust na kila kitu, wewe umemtrust na kila kitu. Achana hizi za huku za tao za ekaya zenye msee yako ndani mguu moja, ingine yako
ingine iko huko
Ingine iko nje ya.
nje. Nasema umeamua hii ndio path unachukua, hakuna promiscuity, uko straight, huu ni mama wako, una plan vitu na yeye.
TikTok.
Juu kitu moja kama mimi naweza sema na nyinyi mnaweza niambia kaa nyinyi u like dem juu ya the same thing. Mimi kitu moja mi u like juu ya dem ni innocence. Tusemeaje, ukiangalia dem yako tuseme ashaienda hadi Dubs na alipelekwa na jamaa mwingine, asha experience nini Dubs, si ndio?
But wewe ndo unajibuild, ndo unatry siku moja mazee nataka nifike dubs.
Buda, buda, any apology.
Zi. Sikia, sikia, sikia. Sikia, sikia story, sikia analogy.
Kuna point anataka drive.
So kitu moja ukamna innocence ni dem yako hana experience. So uko sure if unaweza fika to the highest level, unaweza mfanya experience the most things hajai experience na wewe.
No wewe, yeah.
So umeget dem alikuwa dubs, wewe hujai kanyaga dubs, unaisikianga.
Oh, unasikia.
So hizi experience mbili hazitawahi come to one.
Haziwezi kama
Juu kama dem yako ni innocence, inamaanisha tuseme dem amekuwa na wasee, so wamemrusha nje. Mbona wewe unajifanya wewe ndio unapenda
wewe ni G.
Mali wetu wewe ni hata
wewe?
Yeah.
eka hapo. Haiwezi.
Haiwezi work. But tuseme dem na hiyo innocence ina come from hana hiyo experience. So uko sure, like for me, for the 2 years tumekuwa, most of the places tumeenda, yeye hakuwa ameenda hiyo place, mimi sikuwa nimeenda hiyo place. The moment kuna time sikuwa na ando, nikaanza ku ando, tukaanza kuenda places nini, experiences. Hizo ndo vitu zina makingi the relationship na zina make the bond ikam kwa something true. But ndo nasema the moment tu umebetray ama umeplay treachery,
Ah, true, true.
Hiyo eh.
hiyo story imeisha. Utaachwa na the memories, utaachwa na all the good things na kila kitu ashaikuduia, but umesha nini?
So my question is like umesema all that stuff, si ndio? But at the end of the day, when do we step ashaki? Si ndio? So swali yangu ni wewe umeaminia manzi yako, unampenda, all the vitu zote umeexplain na kuelewa. Na umeingia huko kijua uko na manzi. Why?
Si ndio? Si ndio nasema nini? Nasema the moment usha make up your mind, una do something wrong, unakuanga unajua.
Yeah. So wewe umedump dem wako ukijua
So mimi nilijua tu the moment nime step na udem, hii story imeisha.
imeisha, yeah.
Ilikuwa tu either I find out, but for me nakuanga na policy ya brutal honesty. Kuna kitu inaitwa brutal honesty na nakuanga nayo hadi nyinyi kama mabeshte.
Yeah.
As in kama una do kitu mbaya nakwambia straight on, hapa mzee naona uendi fiti, hapa naona inakuwa mbaya.
Uko sawa.
So ilikuwa the same thing. The next day after kuamka sina tenje, sina nini. Mtu wa kuanza kufikiria ilikuwa sasa inabidi
Zi wewe cheki umeruka story, umeruka story man.
Ngoja.
Hey, hey, chillax. Twende rudi Ashaki.
oh, hata sijawaambia,
Let's go back to Ashaki.
Hey.
Hey, details ina matter man.
sawa. So ndo nimegotea hao mamanzi kwa table, si ndio?
Ah.
Kuna waiter anaitwa Mikey. Mikey alikuwa msee si mrefu si mfupi, ako tu hapo katikati. Nikamwambia Mikey, unaweza nijenga Red Bull badala ya hii Tusker? Kaniambia iko sawa, leta baba.
We.
Chukua nini Tusker, nilete Red Bull sealed, iko fiti.
Ah, chukua drink yako ya.
Mimi nikapop Red Bull yangu. Dem ametulia hapo, wote beshte yake ako hapo na mwingine ako hapo. Kuna mandume wako next table. Mandume watano wanaumia, majamaa wamepiga mataska hapo, yani hawana mtoto, hawana anything.
Wako na do lakini hawana watoto.
Hawana, sijui kama wako na do.
Lakini G ako na energy.
Asi unaambia
Lakini G ako na wasupa na energy drink.
Lakini G ako na wasupa
wako na do
Ako na energy drink. Ah, kwa meza.
na ako na wasupa wangapi? Watatu. Hao jamani
na energy drink.
Na energy drink.
watano.
Energy drink hapo.
Mimi niko na energy drink yangu. Kumbuka mimi sifanyi any alcoholic drink, sifanyi anything, sifanyi any drug. Bas, nimeingia hapo caffeine yangu, nipige caffeine yangu, dem amalize drink yake, chomoke.
Ama demo alikuwa anapiga nini?
Madem walikuwa wanakunywa gin, I think ilikuwa 2500 na walikuwa na Crest.
Gin Chrome ama Gilbey's.
Mimi sijui, unajua sijui tei, but ilikuwa gin, niko sure ilikuwa gin. Nilimcheki hapo.
Labda Gilbey's.
Then walikuwa na Crest na walikuwa na maji. Hiyo ndio kwa nayo.
Ah, ngoja. Walikuwa na hizo vitu zote. So sasa mshaanza sherehe, si ndio?
Sasa si ni mimi nipige Red Bull yangu polite tu.
Sasa ukipiga Red Bull yako polite hapo, kwa akili yako ni ilikuwa ina run.
Amalize drink.
Yeah.
Akili yangu sasa pale. Si unajua umekaa hivi na mamazo wako. Sasa huyu ashakuwa, sasa si ni kifaa wako, sasa si ni peng.
Ashakuwa mama. Amepromotiwa.
Juu ushaharibu huko kwingine, huu ndo wako. So umetulia.
This is my boyfriend. Hey, ulikuwa na feel fiti.
Ashasema hadi huko kwa mlango. Wewe hadi ushapromotiwa umefurahi vile.
And this is my wife.
So umetulia. So umetulia hivi, umetulia hapo na yeye ametulia hapo. So ni ile hadi mnabonga nini, nakwambia hata zishaanza kushika, nakwambia hadi wewe unaona mimi nataka nipigie hata shot tano.
Wewe.
Wewe unajiambia unajiambia hapa ile kujituma nitajituma.
Unajama. Umeamini. Tuma hata wewe ni sawa.
Hii mbogi itajua mimi.
Na ulikuwa.
G. G.
Na sasa hiyo, by the way, hiyo ndio kitu ilinifuck up.
Oh, yeah. Guy.
Juu unajua nini, nimepiga hapo, napiga tu Red Bull. Kidogo kidogo katokea fraka. Sama dem hadi walikuwa wanaenda wana dance huko dance floor. Mimi sitoki hapo. Juu unajua nini? Kuna babu yangu alikuwaga Kebri, alikuwa London. Najua alikuwa anasomea huko. Alishaipigwa mchele. Akazima siku hau tatu. So alinipea hiyo story.
3 fucking days. Yeah.
Alinipea hiyo story. So mimi niko rada, najua hapa unaweza fanya mbaya.
Ah.
So nimetulia tu. So sitoki hapo, nipige Red Bull yangu pole pole mpaka dem amalize. Nikaona hata dem anapiga hadi Red Bull yangu anachukua anapiga. So najua niko safe.
Hapo kwa save.
Hapa siwezi kuwa nimefanya mbaya.
Ukaweka free mode.
Breto, nikuulize, vile mimi nakujua, like we si msee wa crowds. Kuna day fulani tumeenda, nilikuwa nimekupeleka sherehe base fulani DT.
Mimi si msanii.
Si DT, ilikuwa tulienda DT, alafu tukaenda Santos.
DDT. DDT. Santos. Santos.
Umse ali left both. Mse aliniacha huko.
Eh,
So like you're in a place with a crowd. Mbona hukutoka?
Diab.
But unajua nini?
Ama ni juu ni peng?
Unajua Peng amesemaje? Namaliza drink, tupenye. So mi siko hapa for a long time.
Ulikaa hapo for how many hours?
Nilienda kukaa hapo for 2 hours. Ilikuwa 12.
Yeah.
Oh, wewe.
Ilikuwa 12, nitoka huko 1. But hata before hapo, mi naona Mudhe amekuja na kadem kadogo. Nika tu next table hapo. Mudhe kako 60 hivi, kadem kana ka age ya bro yangu hivi 19, 20 kakuwa kameenda sana. Mudhe anapewa simu, ni record nikitingisha tako.
Ni kitambi.
Ukiona record.
Mudhe, sasa mimi niweka hapo kwa meza najiambia, oh, na Kinuthia, Kinuthia, Mimi sijui yangu iko motoni inanigoja.
Kinuthia, Kinuthia, Kinuthia. Wewe ndo Kinuthia.
Tulia tu hivyo. So, mi after kuona huyu mzae, mi nacheka tu. So nikaambia huyu dem, ishapita 30 minutes. Itabidi mi nikanyage. Itabidi ni step. Naona hapa nimekawia sana, sikunywi, mimi napiga tu Red Bull. Hakuna haja nikae hapa tu bure. So dem akaniambia, tulia nini? Hadi ile sana anakupapasa ni unajiambia bro, ile kitu yaligoja hapa.
Kinuthia anatulizwa, Kinuthia, Kinuthia tulia.
Ona.
Anapiga tu the right places.
The right places unajua kukuguza.
But hata before sasa tumekaa kaa kidogo, ama chali walikuwa hii table next. Mmoja alirombosewa na udemo pili.
Allah.
So amefurahishwa nini? Kidogo kidogo kumbe beshte yake anadai umanzi pia.
Allah.
So kakanuka hapo kidogo, wasee wameinuana nini nini, wamevunja hadi glasi. Mimi nashangaa, ingekuwa makachero tuko hapa, ndio wapigania deo. Nasema wenyewe ama jamani mafala. Yaani kila nani kumbe mimi altera story inanigoja story.
Yeah. Yeah.
So after hiyo story imeisha nini, nimepiga Red Bull, Red Bull inaenda kukatika. So nikaambia dem hapa sasa either tuchomoke ama mimi nichomoke wewe tutalink.
Link.
So dem akaniambia, mademo akaniambiaje, by the way walijilipia hiyo gin I think 2500, wakajilipia hiyo soda I think 120, then maji sikumbuki ilikuwa dongapi walijilipia, but mi waliniambia tu niwabaie crest moja. So udem alikuwa ananishow, by the way, wewe uko shule ama ni nini? So ana imagine from the outlook na boys mdogo nini, sina any, nacheza tu mi niko na acha nicheze safe hapa, sina any.
Kijana wa chuo.
Nikamwambia, mi tu niko tu area natulianga tu hii mtaa, hii ndo mtaa yangu, sina mambo mob. So dem nikali fall for it. So aka realize, huyu ni kijana tu. So in case alikuwa tuseme ni pro wa kupora wasee, mi amenitoa kwa loop, amenitoa kwa list.
List.
So mimi ni either ako genuinely ananidai ama anitoke juu haezi nipora kama ako job. So mi nikajiambia hapo niko safe. So tumekaa hapo tunapiga Red Bull, tunapiga Red Bull, ikafika time ya kuchomoke.
Ya kijana.
Time ya kuchomoka. Hapo sasa beshte yake akaniambia, "But hata before uishie, si unaweza chukua tu huu beshte wa tatu. Unaweza chukua pia namba yako tuko tuna link."
Mabongo.
Mimi nikaona hii
Kwani
Hii demand imeenda
haingiani.
it makes sense.
juu.
Hiyo demand imeenda juu sana.
Demand hapa
Demand na supply hazipelekani.
So haziambatani.
zipelekani.
So mimi nikajiambia, huu watatu acha mimi nicheze tu chini. Mwambie, wewe utalink, unajua na beshte yako.
No.
Wakamsherehe ingine utalink. So tulitoka na upe nilikuwa nimekujia plus beshte yake mwenye nilikuwa nimeonyesha direction. So madem nilileta ndo nachomoka nao. But udem before toke aliniambia naishi around Spar Mall.
So wako na two options. Naweza enda kwake ama naweza come kwangu. So mi nikakumbuka naishi na brother yangu. So niko sure in case hawa si wataka kunifanya mbaya, ni ngumu wanifanye mbaya juu bro yangu ako kejani.
Kijana.
So niko na security. Na huku kwingine naweza patikana mahali kwa sewage, huko sijui ni wapi. So nikasema wacha tuende kwangu. So tukatoka hapo Washaki Bolt teketeke. Kuja sijui 190 tukaekwa hapo. Kapanda. Mara ya kwanza nilitrip. Juu mimi sijailewa. Nilitrip kwa stairs, si tunakaa hii ni second floor. So ground floor, kupiga first floor. Kienda kufika kwa mlango sasa hiyo nini ya mwisho, staircase ya mwisho nikatrip, kaniambia tu, pole.
Ati pole.